Watu wanne wanaosadikika kuwa ni majambazi wakiwa na bunduki wamevamia duka la mfanyabiashara Musa Nyangu na kuchukua simu za mkononi zenye thamani ya shilingi milioni 3.5 na pesa taslimu milioni 1.5, huku mtu mmoja Yuda Edward mwenye umri wa miaka 35 anayedaiwa kuwa ni mteja akiuawa kwa risasi. Taarifa ya mwandishi wetu Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Tukio hilo lilitokea juzi majira ya saa 2:15 usiku katika mtaa wa Shilabela, kata ya Buhalahala, mkoani Geita, wakati majambazi hayo yalipoingia ndani ya duka hilo na kumwamuru muuzaji Salome Zefania kukusanya simu na pesa kisha azitie ndani ya mkoba aliokuja nao. Baadhi ya mashuhuda wameiambia Channel 10 kuwa walisikia milio ya bunduki, jambo lililoleta taharuki kubwa kwenye eneo hilo.
Nikasikia bunduki zinalia, kukawa nakimbia kutoka huku sasa kwenye maduka, watu wanaangukiana mpaka watoto wanaangukiana kule. Nikafika na sisi tukawa tumekimbia kwenda hivi, kwa sababu naona sasa huku kuna watu wamevamiwa tena, huko wenzenu huko inawezekana kuna mtu amekufa, mfanya biashara mwenzenu.
Kulingana na tukio la jana, nilikuwa hapa dukani kwangu nikasikia milio ya bunduki. Nimetoka ndani nikaangalia, nikaona eneo husika ambalo lilikuwa linatokea tukio, kweli watu walijaa wakawa wanakimbia kimbia. Baadaye muda kidogo akamsema wale majambazi wameua mtu mmoja.
Wanakimbia, wanakimbia, wanapita hapo kwangu, wanakimbia kwenda hivi. Baada ya kufungua geti yangu nikaona watu wanakimbia hapo karibu na nyumba. Lakini kule sikwenda. Sikuangalia ilitokea nini kule. Lakini nilisikia tu kwamba kule wameua, wameua, wameua sasa si.
Mwenyekiti wa mtaa huo Elias Mtoni amesema uongozi wa mtaa kwa kushirikiana na wananchi wameimarisha ulinzi kwenye maeneo ya mji wa Geita, huku jeshi la polisi likisema limeanza uchunguzi wa tukio hilo ili kuwabaini wahusika.
Naomba tu wananchi pamoja na serikali kwa ujumla, upande wa jeshi la polisi tuendelee kushirikiana hasa na viongozi wa serikali za mitaa, hasa upande wa Kunene Kambarage na mtaa wa Shilabela.
Magari ambayo yanayopaswa yale magari ya ulinzi yanapaswa kwenye mkoa watafute magari mengine, kama wizara iwapatie magari yatakayojishughulisha tu na masuala ya kimkoa, na lile gari libaki tu kwenye halmashauri ya mji ili ya kwamba liweze kuhudumia vyema wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita.
Ujambazi huo umetokea siku chache tangu mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga kutangaza kiama cha wahalifu hususan majambazi wakati alipokuwa akijitambulisha kwa waandishi wa habari.
Sasa humu mkoani sisi tumeamua hicho kitu kukikomesha na kukimaliza kabisa.